Waziri wa Mikopo Serikali ya Wanafunzi Chuo cha Uhasibu Arusha IAA, Medard Ntalikwa amesema kuwa wizara hiyo imefikia mafanikio makubwa katika kutoa huduma kwa wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu ambao ni zaidi ya wanufaika 5,000 katika chuo hicho.
Kama nilivyosema hapo awali kwamba wanafunzi zaidi ya 200 walikuwa bado hawajasaini ada. Kwa jitihada ambazo tulifanya kama wizara, tulipambana, tulipita, yani tulifanya follow up ya kozi hadi kozi kutafuta hao watu. Tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu mpaka kufikia ile mtihani wa semista ya pili watu wanafanya, wanafunzi 50 tu walibaki hawajasaini hizo pesa. Na hao wanafunzi 50 unakuta wanafunzi hao wanakuta wana changamoto mbalimbali, unakuta wengine tayari wameshaachana na masomo, unakuta wengine wamesha postpone. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini kiujumla wanafunzi wote ambao walikuwa chuoni walisaini ada zao.
Akizungumzia kuhusu changamoto kwa wanufaika, Ntalikwa ameeleza kuwa baadhi ya wanufaika hawana uelewa na elimu ya kutosha juu ya mikopo hiyo, kukosa simu janja na kutokuwa katika vikundi mtandao vya taarifa kunapelekea kukosa taarifa muhimu zinazowahusu ikiwemo muda wa kusaini malipo ya ada na pesa ya kujikimu, hali inayopelekea wakati mwingine malipo yao kurudi Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu HESLB.
Changamoto iliyopo kubwa kwamba wanufaika tunakuwa sio waelewa, kwamba unakuta sisi kwanza wizara kama wizara tuna magrupu yetu ya WhatsApp, kwamba unakuta mnufaika hayupo kwenye grupu la WhatsApp, hawezi kupata taarifa. Asipopata taarifa tena anakuja muda umeenda, ambapo huo muda ulikuwa unatakiwa kutatua hii changamoto, muda umeenda wa kutatua changamoto. Kwa hiyo unakuta mtu kama huyo anasababisha changamoto inakuwa kubwa zaidi, au inasababisha changamoto kwa muda mwingine isitatulike kwa muda mwafaka. Changamoto nyingine, wanafunzi wanashindwa kusaini malipo yao. Mpaka sasa hivi tunaposema kuna baadhi ya wanafunzi wameshalipwa pesa zao za meals and accommodation ambazo tunasema ni boom, lakini cha kushangaza watu hawasaini. Si unaweza ukasema ni kwa sababu wana pesa? Hapana. Mtu mwingine unakuta hafuatilii kwamba sisi tunatoa matangazo kwamba jamani, pesa za meals and accommodation zimeshalipa, lakini mwanafunzi huyo mpaka sasa hivi hajasaini pesa zake.
Aidha, Ntalikwa ameongeza kuwa wizara imekuwa ikitoa elimu wakati wa usajili wa wanafunzi chuoni na kuandaa semina mbalimbali kwa wanufaika ili kutoa elimu nzima kuhusu mikopo hiyo na matumizi ya mfumo wa malipo kidigitali DDS, semina ambazo zimesaidia kutatua changamoto kwa wanufaika.
Mafanikio ambayo tumeyapata kwenye hii wizara ya mikopo, kwanza tumefanikiwa kufanya semina. Semina hii tumeifanya kile kipindi tunafanya registration. Kipindi tunafanya registration tulifanya semina na wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Yaani semina yetu ilikuwa inajumuisha mambo ya mikopo, namna ya kusaini pesa za kujikimu ambazo hizi tunaita meals and accommodation, lakini kwa jina la kihuni tunaita GUMA. Tulifanikiwa kuwaelezea wanufaika hii mifumo nzima ya bodi. Kwa mfano ujio mpya wa hii mfumo mpya wa bodi ambao unaitwa DDS, kirefu chake unaitwa Digital Disbursement Solution. Huu mfumo ni mfumo mpya, watu wengi hawaujui. Kwa hiyo tulifanikiwa kuwaelezea wanafunzi kwamba huu mfumo unakuwaje, mfumo wa SIPA, huu mfumo wa SIPA, huu mfumo wa OLAMS. Tuliwaelezea wanufaika. Kwa hiyo katika hiyo semina wanufaika walipata elimu nzima ya mambo ya mikopo, yani ambayo imetusaidia kupunguza changamoto kwenye masuala mazima ya matumizi ya mifumo ya bodi, kwa mfano kama huo mfumo wa DDS.
Kennedy Kamangila, Katibu Mkuu Wizara ya Mikopo Serikali ya Wanafunzi Chuo cha Uhasibu Arusha IAA, amewasisitiza wanufaika wote kusaini malipo yao ndani ya siku 30 baada ya kupokea ujumbe wa kusaini, kwani baada ya hapo malipo yasiyosainiwa yatarudi bodi. Aidha, Kamangila amewasisitiza wanufaika kufuatilia taarifa zinazotolewa na wizara hiyo, kutembelea akaunti zao za mikopo, na wale waliopata mkopo kwa rufaa wanaomba kufika ofisi ya Wizara ya Mikopo kufanya usajili katika mfumo wa malipo ili waweze kupokea malipo yao.
Kweli ni kwamba hiyo ni system iko hivyo kwamba inapotokea mwanafunzi hajasaini kwa siku 30, yani inakuwa ni ngumu kumrudishia, kwa sababu sisi tunaelewa kwamba hana shida na hiyo boom ya, lakini kwa mtu ambaye labda imetokea ni changamoto ya mfumo, labda boom limeingia, lakini mfumo umemisbehave kidogo, hazijafika siku 30, lakini boom lika limerudi.
Kwa huyo tunaye njia ya kumsaidia kutuma taarifa zake kwamba imetokea system ime misbehave na bomu limerudi. Kwa hiyo tunatuma taarifa ili watusaidie kumrudishia bomu. Yeah, of course kuna wanafunzi ambao nafikiri loan officer amewasaidia. Yeah, okay. Nachoasa sana tena sana ule umakini wa kufuata utaratibu, kufuatilia taarifa, kwa sababu yani hii system ni kama kupeana taarifa sana kwamba I say watu wamelipwa, angalia kwenye akaunti yako. Kwa hiyo wawe tu na umakini mkubwa wa kupitia pitia kwenye akaunti zao, maana kuna watu ambao analeta taarifa lakini si ya kweli. Anaweza akasema mimi sijapokea nini na nini, lakini kumbe alishapokea, lakini hajaingia kwenye akaunti yake kuangalia kwamba hiyo bomu limeingia au ada hiyo. Kwa hiyo inakuwaga ndivyo kwamba hawafuatilii taarifa hatua kwa hatua, lakini wana ili akisikia kwa mtu imekuwa hivi, naye anafanya hivyo. Sasa kama amepata kwa njia ya rufaa, kama ameshasajiliwa kwa chuo, ameshasajiliwa na usajili wa chuo, anaweza akamtafuta kiongozi yoyote, ama kama anafahamu utaratibu, anaweza akaenda kwa loan officer moja kwa moja, akaenda pale akaeleza kwamba nimepata kwa njia ya appeal, nahitaji kufuata utaratibu unaendaje. Kwa hiyo atapewa tu maelekezo, tutamfanyia usajili wa DDS, atakaa vizuri, nadhani haitakuwa na shida.
Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu wameishukuru na kupongeza wizara hiyo katika uweledi wa kutoa huduma stahiki ya haraka na kutatua changamoto zao, hasa kupitia semina elekezi ambazo zimekuwa na manufaa katika kuwapa elimu na uelewa zaidi kuhusu mikopo hiyo na mifumo ya malipo.
Naam, nilifika ofisi ya mikopo ya chuoni, nilipata huduma kwa ajili ya kufanya confirmation ya mfumo wa SIPA baada ya kupokea fedha zangu za kujikimu. Na namshukuru loan officer alinifanyia kwa haraka zaidi, sikutarajia wala sikutegemea kwamba ile kazi ingechukua muda mfupi. Ilikuwa ni kwa uharaka zaidi ya vile nilitarajia. Ndani ya saa 1 baada ya kutoka ofisini nilikuwa nishafanyiwa huduma. Nawashukuru sana na sikutegemea kama kazi ingekuwa ya uharaka zaidi na ya uhakika zaidi.
Nashukuru Wizara ya Mikopo, Chuo cha Uhasibu Arusha, kutokana na semina mbalimbali walizotupatia kwa njia za kusaini pesa zetu za mikopo. Walitufundisha jinsi ya kuingia DDS na kushughulikia na mambo kama hayo. Walitushughulikia vizuri kwa kweli, walitoa semina ambayo iliwarahisishia na iliwawezesha wanafunzi wote tukaweza kufanya confirmation ya fedha zetu mara tu zilipoingia.
Ruth Andrew, Medi News, Arusha.